Sayyid al-Arabi wal Ajam. Wassalatu wassalam ala al-mab'uth rahmatan lil alamin Sayyidina Muhammad wa ala alihi wa ashabihi wa man tabi'ahum bi ihsanin ila yaumiddin wa sallama tasliman kathira. Amma ba'd, ma'ashara al-muslimin, assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Al-Habib al-Mahbub, Sheikh wetu, mlezi wetu, kipenzi chetu, mwalimu wetu Al-Habib Sheikh Mahmud bin Sheikh Nuruddin bin Hussein Al-Ghassani Ash-Shadhili, Al-Habib mzee wangu Al-Habib Sheikh Talha na wazee wote walioko hapa, Sheikh wetu kipenzi changu Sheikh Jabir, na mzee wangu rafiki yangu babangu aliokaa kwenye kiti, nafikiri ni muridi mkubwa wa Habibi Sheikh Mahmud hapa, jina nimesahau kidogo, ni katika wazee wetu wapenzi wakubwa, kipenzi changu Darwesh, unairukaruka kwa ajili ya Mtume Muhammad. Ulipwa hapa kwa ajili ya Mtume bwana, kila mmoja akaja kwa furaha na mahaba ya nani? Ya Mtume Muhammad. Hii ni dalili kwamba ndugu yetu huu ana baraka kubwa sana, ana baraka nyingi. Na kwa nini tu asiwe na baraka akiwa anawatumikia wazee wake? Anawatumikia ni wazee wake, lazima atapata baraka kwa sababu anawatumikia ni wazee, kina Sheikh Mahmudu, baba yake Sheikh Salim na walimu zake kina Sheikh Ahmad Zuberi na wengineo. Lazima mtu yoyote anayekuwa chini ya wazee lazima awe na baraka za wazee, na ndio maana tumeona mambo makubwa kama haya. Haya hayawezi kuyafanya Sheikh Umar kama yeye. Hizi ni siri za wazee na baraka za wazee, na baraka kubwa ndugu zangu ni huyu tulomjia hapa, naye ni Bwana Mtume Muhammadin. Bwana Mtume ndiyo sahibul baraka, baraka zote anazo Bwana Mtume Muhammad. Hapa tumekuja hapa, kila mmoja ajue kwamba tumekuja kutukua baraka kwa nani? Kwa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Na hatujaanza sisi kutukua baraka kwa Mtume, walianza maswahaba. Soma Sahihi Muslim, tunaanza kazi, twende Sahihi Muslim. Sahihi Muslim mujalladi wa 15, juzu ya 15, ukurasa wa 67, babu qurbi nabii alayhi salam minan nasi wa tabarrukihim bih. Hadithi nambari 2324. Tusalie Bwana Mtume Muhammad kwamba tumekuja hapa leo Chang'ombe Darul Mustafa kuja kwa Mtume kuchukua baraka. Hatujaanza sisi, walianza maswahaba kwenda kwa Mtume kuchukua nini? Baraka. Anataja Anas ibn Malik. Anas ibn Malik asema kana Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, alikuwa Bwana Mtume idha salla alghadata, anaposwali alfajiri, akimaliza kuswali salatu alfajri, jaa khatimul madina bianiyatihim fiha alma, yule kiongozi wa Madina pale, yule mwenye mtumishi wa Madina pale anakuja na vyombo. Watu wamepiga laini, kila mmoja amekuja na chombo chake. Chombo kile ndani kuna nini? Kuna maji. Kila mmoja akayebeba chombo ndani kina maji. Fama utiya biina'in illa ghamisa yadahu fihi. Bwana Mtume Muhammad anapelekewa kila chombo, anaingiza mkono wake kwenye chombo kama kile. Maswahaba wamepigana, wamepiga laini, kila mmoja asubiri chombo chake kiingizwe mkono wa nani? Wa Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallam. Watu wapiga laini, jamaa wataka baraka za nani? Za Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Twende katika hadithi nambari 2325, Sahihi Muslim, juzuu ya 15, ukurasa wa 68. Mswalie Mtume Muhammad. Hatufanyi mambo kichwa mchunga, tutafanya mambo kwa elimu. Wazee hawajapotea vijana, wallahi ndugu zangu, mimi nawapendeni sana wallahi. Allah kubariki Sheikh Omari. Hizi ni baraka za Mtume, umeona maneno hayo? Tumekuja kwa Mtume jamaa, baraka lazima ziingie.
Masahaba, Anas anasema lakad raaitu Rasulallahi sallallahu alaihi wasallam, wallahi apa wallahi lakad raaitu Rasulallah wal hallaku yahlikuhu wa atafa bihi ashabuhu fama yuriduna an taka asharatun illa fi yadi rajulin minhum. Nilimuona Bwana Mtume Muhammad, anaisimulia habari ni nani? Anas ibn Malik. Asema wallahi nilimuona Bwana Mtume na kinyozi yuwamnyoa nyele, kinyozi Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Basi alipokuwa Bwana Mtume yuanyolewa, wa atafa bihi ashabuhu, maswahaba wakawa wanamzunguka nani? Bwana Mtume Muhammad. Wanaambizana leo Mtume ananyoa, ananyoa jamaa. Maswahaba wanamzunguka Bwana Mtume Muhammad. Basi wale maswahaba kazi yao ni nini? Kinyozi akimaliza kunyoa zile nyele za Mtume hazidondoki chini, zinaingia wapi? Kwenye mikono ya maswahaba. Tumswalie Mtume Muhammad. Basi tukienda kwenye nambari 1305, swalie Mtume Muhammad, ni juzuu ya 9 ukurasa wa 45. Swalie Mtume Muhammad. Hadithi ya Anas ibn Malik asema Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alipokuwa hija kule, akamwamrisha kinyozi anyoe, akamwambia khudh ila janibihi al-ayman, ebu anza na upande wa kulia. Kinyozi anamnyoa upande wa kulia, amwambia nenda kwa upande wa kushoto. Bwana kinyozi anakwenda upande wa kushoto, anamwambia nipatie nywele zangu zote. Kisha Bwana Mtume Muhammad wajaala yu'tihi nasa, Bwana Mtume akawa sasa anawagawanyia watu nywele moja moja. Tumswalie Bwana Mtume Muhammad, tumswalie Bwana Mtume Muhammad. Jamani, Bwana Mtume yuwagawanyia watu nywele, si hela nini? Nywele za Bwana Mtume Muhammad. Nywele zile zina nini? Twende kwa al-Imamu An-Nawawi. Al-Imamu An-Nawawi anaisherehesha hadithi hizi. Twende katika juzuu ya 14 ukurasa wa 64, akieleza asema, wa fi hadha alhadithi, hizi hadithi hizi dalilun ala tabarruki bi athari salihina, watu watakiwa wende wakatabaruku na athari za watu wema. Wa bayani ma kanat sahaba, na kubainisha vile masahaba walivyokuwa wanavyotabaruku na athari za nani? Za Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Masahaba wanapigania baraka za Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Na sisi leo tumekuja hapa Tang'ombe kwa Sheikh Umari, tumekuja kwa Mtume Muhammad, ndiye aliyotuleta. Kila aliyekuja hapa ametoka naenda maulidini kwenye hadhara ya Mtume. Kumbe hadhara kama hizi zina baraka, ndugu zangu Waislamu. Al-Imamu Muslim anatuelezea hadithi nambari 2069 juzuu ya 14 ukurasa wa 49. Msolee Bwana Mtume Muhammad. Wallahi, Mwenyezi Mungu awabariki wazee wetu hawa. Mwenyezi Mungu awabariki mashehe zetu. Walifanya kazi kubwa ndugu zangu, na waliotuwekea ni makubwa na ni mazuri na ni matamu sana, na yana asili. Yote haya mambo ya wazee wanaoyafanya yana asili ndugu zangu vijana, hawajapotea hawa wazee wallahi. Wanatuwekea mambo mazuri ya kheri. Haya ndio mambo ya kheri, kuja kuchuma baraka za Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Asma binti Abu Bakar anatueleza hadithi yasema, hadhihi jubbatu nabii sallallahu alaihi wasallam, alichukua juba ya Bwana Mtume Muhammad. Muona Sheikh Mahmud amevaa juba hapa, lina asili ili juba. Salia Mtume Muhammad lina asili. Kila kitu katika tarika kina asili. Kila kitu tunachofanya sisi kina asili. Hili juba lilovaa hapa na lina asili, hatukuvaa hivi hivi. Sahihi Muslim hadithi nambari 2069, hadhihi jubbatu Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam. Anayesema maneno haya ni Asma bint Abi Bakar, asema juba hili ni la Mtume Muhammad. Bwana Mtume alikuwa akivaa juba special. Asema Asma, juba kama lile nilikuwa nililichukua baada ya Aisha kufariki. Aisha alipokufa yeye akenda akalichukua akalihifadhi. Basi asema yoyote anayeshikwa na maradhi, anayekuwa mgonjwa, anakuja tunampatia yustashfa biha.
Anakuwa ni mwenye kupata yani ni mwenye kupata tiba. Juba kama lile linaingizwa kwenye maji, maji kama yale yanapewa yule mgonjwa, anakunywa, anapona. Sallu ala nabii. Kwa baraka za nani? Za Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallam. Bwana Mtume alikuwa na baraka jamaa. Ndio al-Imam Ali bin Muhammad al-Habashi alijua kwamba Bwana Mtume ana baraka, na baraka za Bwana Mtume ndio sababu ya kupata kila kitu. Mbingu zinafunguliwa, mvua inanyesha kwa baraka za nani? Za Bwana Mtume Muhammad. Barakatal Mustafa kullaini ya balagh murada tahta babil hawa muligili lilqiyada. Allah ya Rabbasa Allah Allah nadhara ila saria tuburidu lidhama wa rahmatu liyasi'a khairi da'i ila subuli tuka wal ibada ya mujibu stajib amin wa khatim lana bisada. Allah ya Rab Allah ina saria tubri lilama wa rahmatu Allahi wasi'a. Sallu ala nabi. Huyu ndiye Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Wazee walijua kumwomba Mungu. Suratul Araf aya 96, walau anna ahla alqura amanu wattaqau lafatahna alaihim barakatin. Wazee kama hawa wakimwogopa Allah, Mwenyezi Mungu wafungulia baraka, tena barakati, sio baraka, barakati nyingi, wana baraka nyingi. Na leo tuko nao hapa, Mwenyezi Mungu atupe baraka zao inshallah. Mwenyezi Mungu awahifadhi, Mwenyezi Mungu ambariki ndugu yetu Sheikh Omari, amfungulie milango ya kheri, azidi kumtilia baraka. Ndugu yangu Sheikh Ahmad Shadhili ambaye tumesoma pamoja, Mwenyezi Mungu ampe afya, ampe kheri. Wazee wangu mliokuja hapa, wazee wote, Sheikh Talha, Sheikh Mahmud, Sheikh Jabir, Sheikh Afwal na mashekhe wote waliokuwa hapa, Mwenyezi Mungu awape kheri, awabariki. Wamama mlioacha majumba zenu kwa ajili ya Mtume, basi inshallah mutarudi mkiwa na baraka nyingi inshallah taala. Ya Rabbi, tunakuomba kwa baraka ya Bwana Mtume Muhammad, kila ambaye hajaoa mpatie mke wa kheri. Ya Rabbi, yule ambaye hajaolewa mpe mume wa kheri. Ya Rabbi, ambaye ameoa hajazaa mpatie mtoto wa kheri. Ya Rabbi, ambaye hana kazi mpe kazi ya kheri. Ya Allahu ya Karim, tunakuomba kwa baraka ya Bwana Mtume Muhammad, kama ulivyotukusanya hapa, utukusanye katika Jannatul Firdaus ma'a nabiyina wasiddiqina washuhadai wassalihina wa hasuna ulaika rafika. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.